Yaani mtoto wetu uliuza.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Mtoto wapi?
Shida yako ni gani wewe? Shida yako ni gani? Unatoroka, si ndio? Chukua kamera ukuje, chukua kamera ukuje. Chukua kamera.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia mama. Eh, tulia guy. Eh, na mamori huku nje we. Iza, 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 iza.
Bro, ukweli wangu ni kwamba mtoto sikuuza ama sikuua. Mtoto ako kazi, ako Canada. Hello babe. Hello.
Naita nani babe?
Sio ni bibi yangu. Si lazima
Niite babe na uliuza mtoto.
Tuna this is my company that tunaita Saving Girls.
Okay.
Na huko ni kwa kila mtu.
Asante. Kwa sure atapatikana. Atapatikana mahali yako, na asipopatikana kila mtu mwenye amehusika na kupotea kwake tutaweza kumshika na lazima akipatikane.
Atina unampeleka kazi na unakaa na yeye.
Na watu wakienda, wasichana wakienda huko ng'ambo, huwa mnaensure aje wako safe ili waweze kurejea wakiwa salama? Na mmeweza kuwa mkifanya hii kazi kwa miaka ngapi?
Imekuwa like kama 10 years.
Okay.
Na imetupeleka vizuri, so far so good.
Okay.
And the boss. Don't know what is that. Mnakuja kuniekelea. What is that?
Jana.
Wacha wakae chini hapo kwa kona.
Chini hapa, babu wewe.
Hey guys, tumeng'ang'ana tumefika hizi maarea and now we are trying to nini tujue umesema ni hapa.
Bado tunaenda.
Bado tunaenda aje?
Hujui njia maana.
Hujui njia ni gani?
Hujui njia wewe mzee?
Tutaingia na hii.
Tutaingia na hii.
Yeah.
Shika. Nani afande? Juu ndo naongea na yeye, shika hiyo simu. Twende. Mama twende.
Twende.
Twende, mama twende. Twende.
Kijana.
Yes.
Kwani ofisi zenu zimeingia mpaka kwa makorido?
Tunapitianga hii njia. Tena tunazungukia hivi ofisi.
Unajua njia vizuri wewe?
Yeah, najua vizuri.
Eh. Ah, kijana.
Hati njia ni gani?
Twende nitawaonyesha.
Hatunaingia kwa hii njia, unazungukia hii njia. Kwani wewe ni nini?
Ni barabara.
Eh?
Barabara tu inaenda.
Twende, twende, wacha barabara. Nataka kufika kwa hiyo ofisi.
Sawa.
Eh.
Na hapa njia vibanda, si ni njia moja. Ni wapi?
Kwani ofisi iko kwa mpaka kwa makorido kijana?
We, ofisi iko wapi? Sema penye ofisi iko.
Ofisi iko, twende.
Onyesha mimi mahali ofisi iko maana sitaki ujinga.
Huyu anatudanganya.
Iko wapi? Twende na
Ate?
Hii.
Enda basi pita tuonyeshe njia ng'ombe nyang'au wewe.
Unisumbua.
Wewe nisumbua sana bwana.
Amenisumbua zaidi sasa nataka kuchanganya.
Mpaka njia hujui ama unataka kutoroka?
Jua.
Nikoroge nikoroga.
Nyang'au.
Anataka kudanganya vile.
Kijana anajua tunaenda kwa ofisi sio kwa vichochoro huku. Sawa?
Anatudanganya sana, anataka kudanganya sana.
Eh. Na ni haraka.
Sawa.
Ona, angalia nyuma.
Sawa.
Nakaa gaidi.
Naenda kwa mkubwa, haina shida.
Iko na shida, akikataa kupatikana utajua iko shida.
Unataka kuhara mbele yao.
Eh? Unasikia?
Unataka kuhara mbele yao.
Naona mzee akikataa kupatikana ndio utajua iko shida.
Naenda.
Unasikia? Eh.
Bro. Unaona kumeanza kuwa tofauti sasa. Jua imeanza kuingia sasa, sivyo?
Ni pande gani unakuja kusema ati ofisi iko? Kwani ofisi iko kwa mto?
Ofisi iko kwa mto ama iko kwa msitu?
Eh? Kijana, unajua mahali ofisi iko, si atusumbua akili hapa.
Na huku yani njia ni nyingi yani. Ni wapi na?
Kijana, unajua mahali tunaenda ama unataka kukimbia?
Kwani kutudanganya anatudanganya.
Unajua mahali tunaenda ama ni kupotea unataka kupotea?
Naenda hivi.
Potea nikupige risasi. Haujui mahali kuna njia?
Hujui mahali kuna njia?
Ofisi kwani ukujangi kwa ofisi kwani wasichana unawapelekanga wapi?
Rudi hivi usirekodi watoto wa shule. Rudi side nyingine ndugu yangu. Rudi hivi usirekodi watoto wa shule. Rudi.
Twende na hii.
Na hii ni wapi?
Remember how to say.
Tafuteni watoto wa shule tafadhali, watoto wako hapa wengi sana.
Kijana, siku za mwizi ni 40.
Yes.
Twende nionyesha hao wezi wenzako. Yaani mmeshindwa kuiba mifugo, mkashindwa kuiba mali mpaka mkaanza kuiba watu watoto wao.
Na mimi nashinda.
Sio kuiba mkubwa, ni kuwapeleka kazi tunawapeleka.
Eh.
Unawapelekanga kazi?
Yeah.
Hatufiki, huyu jamaa anajua kwenye tunaenda kweli.
Huyu anatudanganya nini?
Jamaa, unajua mahali ofisi yenu iko ama ni
Anatudanganya.
Mkubwa anajua,
Huyu
eh?
si ati ni kitu yenye sijui najua.
anatuconfuse, huyu ajui kwenye anaenda.
Na ofisi iko wapi?
Si unionyeshe ofisi.
Kwa nini unatusumbua hivyo?
Tutumishe ofisi iko wapi? Mbona unatuzungusha sana hapo?
Sio kuwasuruhisha, mimi naonyesha ofisi.
Kijana, ofisi iko wapi?
Ona kwenye tumetoka na tumetoka mbali. Sasa
Ofisi iko naonyesha ofisi.
Afande yafaa ukae na huyu mtu anatuzungusha.
Wewe bana, ofisi iko wapi?
Ofisi ziko, kuna mahali nawapeleka.
Wapi?
Kuna ama unataka kutupeleka kazi pia?
Wapi?
Hapana, nawapeleka kwa ofisi.
Tuonyeshe ofisi basi. Ofisi iko wapi?
Unaona hata ajui kwenye anaenda. Ajui kwenye anatupeleka huyu. Ona nikufikiria nafikiria na najua.
Ama mliama? Hiyo ofisi yenu inakuanga ya siku mbili mnahama.
Bana jaribu kuangalia gate.
Iko wapi?
Hapana.
Nionyeshe ofisi saa hii.
Mkubwa sikuwa mpole ni kuonyesha ofisi.
Mimi nikuwe mpole, nionyeshe ofisi saa hii.
Tulia, Si ndio naangalia mahali kuna ofisi.
Au ni mpishi huyu.
Afande, huyu mtu yafaa akae chini kama hataki kuongea, kaa chini anaongelea chini.
Jamaa, wachana shika hapa kidogo.
Unataka kutoroka?
Jana utaanguka hapo saa hii.
Hapana, twende tuonyeshe mahali kuna
Wewe. Kuja hapa,
Unataka kutoroka?
ofisi.
bafu wewe. Kuja hapa.
Unataka kutoroka?
Hapana.
Unataka kutoroka?
Hapana.
Eh?
Unataka kutoroka?
Twende niwaonyeshe mahali kuna ofisi mkubwa.
Wewe ofisi iko wapi?
Twende niwaonyeshe.
Wewe kijana, nikaa utatuchukua kichwa wewe.
Hapana.
Unajifanya kukimbia.
Bana hata sijakimbia bado.
Nionyesha mahali kuna ofisi basi.
Kumaanisha ofisi iko tu hapa. Hebu namba za ofisi zingine ziko wapi?
Nipe namba ya simu tupige.
Leta namba ya simu kijana.
Simu. Ulibaki na simu yake uko nayo hiyo ba?
Ya tupatie namba ya simu tupige.
Hata simu yake.
Hata niko na simu, tuko na simu, tupe tupige.
Simu yake iko.
Kijana, hapa hatucheki, unasikia?
Huyu mwenzako namba iko wapi?
Hapa hatucheki. Acha kucheza na mimi bana.
Ulikuwa nafikiria atatoroka, huwezi toroka. Nikwambia uko mkono wa polisi sasa.
Aya.
Ananiambia kila kitu.
Huyo mtu wa kwa ofisi ni mgani?
Namba ni gani ya ofisi?
Ni jamaa anaitwa Collins, secretary.
Anaitwa nani?
Collins.
Kweli.
Na jamaa sielewi hivyo venye unaongea ongea bana.
Na usiongee haraka haraka, unajua nini nakuta.
Ongea ukiwa chini bana kijana.
Usiongee haraka haraka kama unataka
Ongea.
Jamaa anaitwa Collins.
Naitwa Collins.
Yeah.
Collins Itiabai ama?
Yeah, ni huyo.
Ni reporter.
Yeye ndiye anachukua wageni.
Unataka namba yake?
Huyu jamaa ananifanyisha kazi ya bure hapa eh.
Hebu tunataka tuangalie tuone. Hebu unlock hii simu tuweke namba yake haraka haraka.
Anajua na
Weka namba yake. View.
Tuweke namba yake pale. Afande shika hii.
tu ni kutusumbua na
Utubeba ujinga hapa hapo.
Ndio hii.
tusumbua huyu. Alianza
Nani?
Leta niongee na yeye.
wiki mzima ni kunisunguza tu, ni kunisunguza tu.
Mpigie simu, mpigie simu.
Leta simu niongee na yeye. Hii jamani gaidi hii.
Ongea na yeye ndio hii.
Unaona hata namba anaisahau.
Hello Mr. Collins. Habari ya leo? Hata mimi nashukuru bana. Nimepata ujumbe ya kwamba nyinyi ndio huwa mnapeleka hao wasichana huwa wanaenda ng'ambo. Ningependa nikuje kwa ofisi tuweze kuongea na wewe mawili matatu bana. Iko wasichana wengi hapa inataka kazi bana. Yes Mr. Collins. Yes. Ate ofisi iko? Okay. Okay. Wacha nifanye hivi. Wacha nifanye hivi nikuje leo hata kama ni masaa ya jioni hivi. Au unatoka jioni saa hii? Eh. Eh. Wacha nikuje saa hii tuonane. Tuone kama kuna mahali tunaweza kusaidiana bana. Unajua mandugu ni kusaidiana. Okay, okay. Aha, sikai hapa niko kidogo ni 20 minutes nitakuwa nishafika. Yes, Collins.
Anasema ofisi iko wapi?
Sawa sawa.
Anasema
Sawa sawa. Mnahitaji wateja wengi. Hata ni bahati bana, ni bahati. Hautakosa kidogo ya chai. Sawa.
Asante, asante, nakuja. Asante.
Anasema ofisi iko wapi?
Umenielezea ofisi, lakini hiyo jina naita
Inaitwa?
hiyo jina sijui.
Wewe ofisi yenu inaitwa aje? Sema, ulisema inaitwa aje?
Savings cards, savings cards.
Saving? Amekuambia kitu kama saving gas.
Saving Gas.
Saving gas ndio ofisi gani?
Saving Gas. Mimi hata nimeshtuka bwana. Saving Gas.
Wewe amka tuonyeshe ofisi yenu.
Amka tuonyeshe ofisi yenu kijana.
Amka haraka.
Harakisha.
Ofisi iko wapi?
Twende hivi niwaonyeshe.
Tena unatutisha huku.
Na kijana unakaa ni kama unatusumbua bana.
Sio mbali, ni hapa. Sio mbali.
Eh?
Kutoka hapa sio mbali kutoka hapa.
Pande gani?
Wewe chunga sana.
Twende.
Sawa.
Harakisha tuende tuonyeshe.
Hapana, nishikie juu ndio unaongea. Wewe ndio unaongea, hiyo ndio ina record sauti.
Kijana utajaribu kuharakisha. Unaweza harakisha venye wewe unaharakisha ukipeleka watoto ng'ambo.
Sawa. Ni hapa tumefika.
Na umetupitisha hapa, ni hapa.
Na hapa ulikuwa unataka huko unataka tuingie ama shida ni gani?
Ingia. Sasa geti imefungwa bado.
Nakwambia pia kweli ofisi. Ukiona nakupitisha
Ni ofisi gani unatusumbua hivi bana?
Yeah.
Bado kuna
Ya, hapa ndio kuna ofisi.
Odi.
Yes.
Ah, yes. Kijana.
Ako wapi? Tuingie tu hapana, tuingie tu.
Halo, Odi.
Yes.
Ah, mambo?
Mzuri.
Salama sana.
Yes.
Asante sana.
Yes.
Tumetembea.
Okay.
Naweza kuwekelea bidhaa zangu hapa.
Ah, karibu.
Okay.
How can I help you?
Okay. Ni mimi nilikuwa naongea na mimi na simu.
Okay.
Nimepata ujumbe huo mnafanya kazi ya kupeleka wasichana ng'ambo.
Wasichana. Which girls?
Nyinyi ni maagent.
Okay.
Sasa huwa mnafanya kutafutia watoto kazi huko ng'ambo, mnawapeleka.
Tunawapeleka?
Mnawapeleka nyinyi, mnaenda mnawapeleka, wanafanya kazi.
Yeah.
So nikasema nikuje tuongee na wewe
Yes.
Akuje tuongelee huku.
unielezee.
Angekuja tuongelee huku.
Kijana kuja.
Ah, huyu akuje tuongelee huku ndo sababu ndo tuko na wasichana wengi nani tunataka tuwapeleke macho. Kuja tuongelee huku bro.
Okay, okay, nataka kuwaona ni sawa tu.
Kuja. Kuja tuongelee huku.
So I think you can take your thing.
Kuna wasichana wengi wa kuenda majuu.
Yeah. Okay.
Rudisha hiyo mlango yako. Tuko wengi.
I think I can sit. Ah, yes.
Sasa
Umekaa tu chini. Bro, unatetemeka nini?
Ah, mimi niko sawa. I'm good. Ah,
ya, asante sana.
Yes.
Kwa biashara ninatakanga kuchangamka.
Yeah.
Asante sana. Tumekuja kuna wasichana wengi wanataka kuenda kazi na wamejaribu kutafuta kazi huku nchini, imekuwa ni nadra sana.
Yes. Karibu. Okay.
Nikapata ujumbe huo unaongea, wewe huo unajua kushughulika mambo ya nje, na nikaonelea ni vizuri nikuje tuongee.
Yes. Mm-hmm.
Kuna wasichana wengi, quite a big number, wanahitaji kuenda ng'ambo kufanya kazi.
Yes. Yes. Of course. Yes.
Nikasema nikuje tujadiliane, ukiweza kuwachukua wote tutajua vile tutaongea.
Yes.
Najua lazima kazi ifanywe bwana, na unaona economy yetu venye iko, lazima tufanye kazi.
Yeah. Kazi lazima. Of course.
So wewe unafanya kazi huku kama nani? So majina yako ni nani?
Yeah, this is my place and is the right place to be.
Yeah. Okay.
Na this is my company that tunainaita Saving Girls.
Okay.
Na huku ni kwa kila mtu.
Asante.
Na huku ndo tunatumanga mambo yote yaende vizuri.
Okay.
Yeah, so I think umekuja place poa.
Okay.
Na uko karibu kabisa.
Okay.
Yeah.
So far mnachukua watoto huu mwaka ama wasichana huu mwaka ama bado?
Tunawachukua.
Mm.
Tunachukua tunawapeleka place safe, place yenye wanasaidikia.
Mm. Okay.
Yeah, so huku mambo ni mzuri mzuri yani. In short mambo ni mzuri.
Eh.
So wao ukileta ukipata msichana wako mlete.
Okay.
Tunampeleka.
Na mmeweza kuwa mkifanya hii kazi kwa miaka ngapi?
Imekuwa like kama 10 years na imetupeleka vizuri, so far so good.
Okay. Okay.
Yeah, tumekuwa tukipata ma clients wengi na kutoka Qatar, Canada, kila pahali, Eastern Africa.
Okay.
So imekuwa very good, very nice.
Na watu wakienda, wasichana wakienda huko ng'ambo, huwa mnaensure aje wako safe ili waweze kurejea wakiwa salama?
One, tunakuanga na watu wetu wa kazi so that ndo wakuwe safe. So kila mtu ako na kazi yake. So kuna wale ambao tunawapatia kama ma agent wetu, tunakuanga na wao, nampatia na nawaambia ni aje peleka huko Canada, na tuko na pia maspy wetu huko wa kujua the artist safe, watu wa embassy unajua, ndo artist wakuwe safe.
Watu wa embassy.
So hao watu wote tuko na wao.
Okay. Okay.
Yes.
Na siku hizi kumekuwa na issues, mtu akienda communication inakatika, ama ni nchi zingine hatuwezi kupiga simu tukiwa katika nchi yetu, ama imekuwaje? Kwa sababu mara mingi ukishasikia mtu amepata agent, ameorganiziwa kazi, ameingia, anaenda, communication inakuanga the very last minute akitoka huku.
Yes. Yes.
Huwa kunaenda aje, ama mahali uenda kufanya kazi wanakuanga so tight that hata kupiga simu huwa ni shida, ama huwa kunaenda aje?
So nikikujibu so kitu inatuma ni smile ni kitu moja, kwa sababu people wanaharibu jina yetu, wanasema ati sijui kuna wasichana ambao wanaibiwa, kuna wasichana ambao wanapotea. So tuna sisi tunafanya kazi nzuri.
Umeambiwa kuna wasichana wanaibiwa, wasichana wanapotea.
Oh, oh, mambo ya
Kuna mtu ameleta ripoti kama hiyo?
Sasa ripoti kama hiyo sijawahi sikia.
oh, umesikia, si umesema
Na wewe umeambiwa aje? Umesikia, si umesema ama umeona uniform ya askari hapa unaanza kugeuka mambo?
tuko kazi, sijali,
Unajua sasa,
Tuko kazi, pia sisi tuko na wasichana tunataka tuwalete.
sijali.
that's why I'm saying that your job I know. Even me I'm job.
Sasa afaa turekodi majina yake kwanza kama ameanza kusema
Yeah.
Okay. Hii ni shida mkubwa.
kwa anajijua.
Nasikia unasikia vizuri sana.
Yes.
Ni vile umesema mambo ya msichana kupotea, nasikia.
Nasikianga na watu, nasikianga na watu.
Unasikianga na watu?
Watu ndio wanaharibu jina yetu.
Okay. Watu ni nani? Unaitwa aje?
Naitwa Mr. Joshua.
Joshua.
Yes.
Okay. Unasema kampuni inaitwa Saving Gas.
Saving Girls.
Saving gas, saving gas.
Yes. Yes.
Saving Gas.
Hiyo ndio yeye alituambia saving gas.
Oh, Saving Gas.
Yes. Saving Girls.
Najua upishi huku kwenu ni pole pole kwa maana mna save gas, si ndio? Okay.
Saving Girls. Yes.
Aha. Ah, cha muhimu si hiyo.
Yes.
So far hii wiki mmeweza kupokelea wasichana wangapi wenye mmetuma huko ng'ambo? Ama kwa wiki huwa mnawatuma kama wangapi hivi?
I cannot tell, but ni wengi.
I think you should tell because you are the one who is responsible.
Who are you here? Who are you here?
It's like you
No, I am the boss.
You are there?
are the boss.
I'm the boss.
No, and then you cannot tell.
I cannot tell because, yeah, because many becauses.
It's okay, it's okay, it's okay, okay. Ujui na kwa wiki
Okay, who are you here? Who are you?
I'm the boss.
You are the boss.
you are the boss.
Yeah.
And then you cannot tell the number that you send nje each and every week, right?
I cannot tell because
How about per month? Na kwa mwezi huwa mnatuma wangapi?
per month as many.
Eh. Nafurahi wewe uko na kitu ya kufurahi, mimi sina kitu ya kufurahi bana.
Yeah, because I am in my own house.
Many. Eh.
Yeah.
You are becoming arrogant.
Arrogant?
Are we not supposed to be here?
What do you mean? I'm not arrogant.
Wacha tuongee kitu yenye ni sensible, yenye kila mtu anaelewa bwana.
Okay.
Eh.
What I'm telling you, hizo stories zenye unanipatia,
Huwa mnatuma wangapi kwa mwezi? Swali langu ni kwa mwezi huwa mnatuma wasichana wangapi?
I cannot tell because mimi ninajua
You are unable to tell us you are the boss.
I am the boss.
Right.
Yes, I'm the boss.
Okay.
Yes, I'm the boss.
Okay.
Mi sijui ni story gani unaniambia. I don't know, sir, what are you saying?
You are the boss.
Boss.
I'm the boss.
Boss.
Mama.
Acha tuongee hata bila kuongea.
So bro, wacha mimi nikuulize maswali kidogo.
And I think boss you can speak better, all right?
Yes, I can speak, but yeah, I can speak.
I know you can speak better, all right? Hatujakuja hapa kucheza bwana, ongea vizuri. Mbafu wewe.
Listen to me. Listen to me.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani bwana?
Listen to me. Listen to me.
Wewe ni nani hapa?
You know, unajua unanipigia kwangu and I don't know why.
Ngoja, sikiza.
Shut up.
Okay.
Shut up. Nataka ujibu maswali kulingana na vile nakuuliza.
Okay, ask.
I'm the boss now, right?
Yes.
Nyamaza.
Haya.
Nataka uongee kitu sensitive.
Ongea kitu sensitive.
But I am the boss.
If not, bro, you will jibu maswali kulingana venye unaulizwa.
You are saying the boss, boss of who?
You are the boss. Boss of who?
Nonsense. Nonsense.
You are boss of who?
This is my company. You are fighting with my company.
It's your company.
Aya, stakabadhi gani ziko hapa za kuonyesha hii company is registered?
It's like you are becoming more arrogant.
I don't know what are you saying.
I want the certificate of registration of your company, boss.
Provide the, yeah, provide.
Right now, you have? You don't have, right?
But I don't know, sijui nini mnaniuliza.
Shut up.
Sijui kabisa.
No registration certificate of this company.
ID yako iko wapi?
Nishakuelezea, this is my company and my company iko na jina
I want your ID.
Where's your ID?
fulani.
Hata identification card, you don't have those.
Where's your ID and identification job card? Where is it?
Hizo vitu zote ziko.
Where are they?
Nipeleke pole pole.
No evidence.
Sisi kama wakubwa.
When it appeared, you are not even belongs to this country.
No, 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 no.
You don't have even an ID card.
Sisi kama wakubwa tunapelekwa pole pole.
Boss.
Hizo stori za mbio mbio sijui zilitoka wapi. What is that? I'm talking. Yes. Mi sijui ni nini mnaniletea, mnaniambia what and whatever. And I'm a good guy.
How old are you?
Kijana, usifanye nione kama hata wewe ulikuwa mmoja wa Shakahola, unasikia?
Ah, no, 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 Shaka.
Nyamaza. Stupid.
You can call me names, but I'm the boss. Don't know what is that. Mnakuja kuniekelea. What is that?
Kijana, unajua chenye kinakufuata tu saa hii.
You know, I respect you like a police, but you are coming to my
Mama,
Eh?
custody.
unaniambia hebu nikumbushe jina ya msichana?
You are fighting with me.
Huyu msichana wangu anaitwa Joy.
Joy.
Kamjukuu kangu.
Ni kamjukuu kako. Anaitwa Joy.
Kamjukuu kangu eh.
Ah,
Okay.
Ako na miaka mingapi?
Okay. Do you know any girl? Aya, before we go there, mom.
Ako na miaka mingapi?
2.
Before we go there.
mnanikasirisha.
Before we go there, mom, let me ask you a question. Afande, who is this to you? Who is this to you?
Mimi simjui huyu.
Mama, shikia hapa kijana.
Umjui?
I don't know this guy.
Kijana alikuwa anaruka, kaa chini. Kaa chini.
Wacha wakae chini hapo kwa kona.
Kaa chini, kaa chini hapa.
Enda pale.
Babu wewe. You are not joking here.